Jeremiah anafanya Uhuru Kenyatta kuna shida kubwa Central Kenya. Pili, Jeremiah Kioni anafanya kwamba Wakikuyu wanateseka. Kama ningekuwa Jeremiah Kioni, mtu kama Maina Njenga ningeshaleta kwa party. Mtu kama Muthoni wa Muchomba, mbunge wa Githunguri, ningeshaleta kwa party. Lakini kwa sababu binafsi amechukua chama cha Jubilee kama private part. My friend, Jubilee sio mali yako na sio sehemu yako nyeti. Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta. My friend, wacheni hii hooliganism na kujinga na kumbavu zoom ya kuteka nyara chama ya Uhuru Kenyatta. Alafu unakaa kwa ofisi ati unatuambia kwamba ati shida ya Kikuyu ni William Ruto. Shida ya Kikuyu si William Ruto. Ruto akijilazimisha kwa Kikuyu, Wakikuyu ndio walikuwa cartel, wapenda pesa. Na mimi naomba rais, finya. Finya tumbafu, finya kabisa, finya. Finya. Hawa ndio babangu Uhuru Kenyatta amerandaranda hapa Central. Akisema msichague William Ruto, akasema Uhuru Kenyatta ni mlevi. Sasa huyu cartel mjinga anatukuja kuambia ati shida yao ni William Ruto. Wewe ndio unaibia Uhuru Kenyatta kwanza. Wewe ndio unaibia familia ya Kenyatta, wewe Jeremiah Kioni. Shida yenu ni kupenda pesa. Wewe pia umependa pesa ya Uhuru Kenyatta, umekalia kama sehemu yako ya nyeti ya siri. Acheni bwana. Hizi ni vitu lazima tuwaambie Wakikuyu ya kwamba shida yenu ni nyinyi binafsi, si kabila ingine. Kwani kura ya Wakikuyu Wajaluo ndio walienda kupigia Ruto? Kwani shida ya Wakikuyu kura zao ni Wakalenjin walilazimisha wao kuwapiga kwa debe ya William Ruto? Kwani Uhuru Kenyatta ndio wameitwa mlevu hapa Central? Kwani sasa nini wameona kwa Uhuru Kenyatta? My friend wa Kikuyu, option ni moja. Mtafute jinsi utaomba babangu Uhuru Kenyatta msamaha. Pili, wewe Jeremiah Kioni, anytime tukikutana wewe kwa barabara, utajua chama cha Jubilee sio yako, ni chama cha babangu.
Mamawe.
Huyu ndi mtu amesutuliwa tu na mama Sabina Chege, ikamlazimisha babangu mahali kwa anaburudika, akakuja muokomboa, amejifunga kwa ofisi. Mwanamke ni kuweka stress, Sabina Chege. Wa Kikuyu, option ni moja. 24 years Wajaluo na Waluhya ndio walikuja kuwakomboa, wakarudisha serikali kwa serikali yenu kwa Kibaki. Sasa mmekuwa cartel, mkakuwa wajuaji. Uhuru Kenyatta pia alikuwa anaona kwamba mtapoteza, mkamdharau Uhuru Kenyatta. Sasa mkaingia tena kwenye shimo. So mchague kitu moja. Mtarudi tena kwa mkono wetu Waluhya na Wajaluo tena wakomboe, ama muzame tena mwaka 40. Haitakuwa 24 years, 40 years round hii. Mwache. Sisi hatuna deni na Ruto. Ruto anatusaidia 207. Hakuna mahali tunadaiana. Hata akikuwa kwa mamlaka tunafurahi zaidi. Kwa sababu hakuna siku atakuja kupambana sisi. Bado ni wetu, nylon na nylon. Na ikishindikana tutaingia State House. Saizi baba anaburudika. Saizi mnalia nini? Baba anaenda EU. My friend, CCTV ya Gachagua haifanyi kazi. Funga ingine. Na simu ambao ulinunulia wale ambao walinzi wa William, ambao alikuwa Raila akikaribia William anakupigia pia haikuwa na network. Nunulia simu zingine wape.
iPhone.
My friend, Raila Odinga ni baba ya Afrika milele na milele daima.
Amen.
My friend, ati Gachagua anatutishia ati utafungia nani? Wewe unajua Raila Odinga? CCTV ata rule Afrika. Wewe mpango yako na William Ruto bye bye, tafuta kupanga. My friend, utalia. Wewe ndio mtu unataka kulia katika serikali hii. Wewe pambana changa, ukimaliza changa utafute jinsi Wakikuyu watalipa e-teams, walipia avocado, walipia muembe, walipia hadi nyasi ya ng'ombe zao watalipa e-team ya William Ruto. Badala watu wanaenda kusoma, nyinyi mtaka kusoma, mnataka pesa. Sasa ukiletwa budget hamjui hii kitu imeandikwa aje. Baadaye mnakuja kulia kishapita, wao tu kuona. Kwani mlikuwa mnafanya kazi gani kwa parliament?
Rudia rudia hapo.
My friend, pendeni masomo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ndio mjue kusoma budget ikiletwa mnajua nini inaletwa. Mambo yangu ya mwisho. Nataka kuambia governor wa Mombasa ya kwamba chuma chako kimotoni, ya kwamba umetupima muda mrefu, umetusumbua muda mrefu Mombasa, ya kwamba wewe ndio cartel. Baba anatukanana Mombasa na wewe umekalia tu unaangalia. Baba huwa kila mtu anamdharau Raila Odinga. Wewe sio kiongozi, wewe ni kiongozi anayefanya kazi na William Ruto. Tunajua hiyo vyema ya kwamba tunajua ya kwamba yule mtu tunakuja kuleta ambaye ni chuma chako ni mama mchapakazi, Mama Zamzam. Tunataka mambo ya ukabila tuondoe Mombasa, mambo ya bara na mambo ya pwani, sijui sisi ni wa pwani, tuondoe kabisa. Kama ni wapiga kura Wakamba ndio wengi, the second largest Waluo. So wao wengine wanakuja tupanga ati sisi nyinyi wa bara. Bara kitu gani? So bwana governor Abdul sijui Abdul what sijui what Nasir. We Nasir, Anza kujipanga ukule na Ruto, lakini we ni one term governor. Mama Zamzam, mama mchapakazi, mama ambaye anafanya kazi. Tumekubali ya kwamba lazima tuchague mwanamke kama Gladys Wanga.
Ndio hiyo.
Sisi kama watu wa bara ambao tuko Mombasani, kwa sababu sisi kura yetu ndio mingi, tutapigia Mama Zamzam, huyu mfanya biashara afanye biashara na Ruto.
Zamzam. Zamzam mchapakazi. Na ni mama.
Hiyo ndio lengo yetu.
Mama mchapakazi. Zamzam. Zamzam.
Sawa, asanteni sana, Mungu awabariki.
Zamzam.